Mambo vipi? Nakusalimu ndugu yangu mpendwa kabisa, brother from another mother. Yes, karibu tena katika channel yangu ya YouTube inaitwa Talent. Na kama huja subscribe basi naomba subscribe, bonyeza alama ya kengele ili kusudi wewe uwe mtu wa kwanza kabisa kupokea masomo haya kila leo, kila leo kabisa kabisa kabisa. Na kama hujabonyeza kitufe cha kengele basi hakikisha unabonyeza ili kusudi wewe uwe mtu wa kwanza kabisa kupokea masomo haya kila siku. Leo nitakwenda kuelekeza namna ya kuinstall Studio One 6. Hii ni request kutoka kwa ndugu yangu, nimesahau ipo nchi gani, lakini kwa niaba yake so nitakwenda kuelekeza namna gani tunaweza tukafanya installation ya Studio One 6. Okay, so file ndio hii hapa, na kama Studio One 6 una, tuwasiliane kupitia namba 0719368745, na kama upo nje ya nchi anza na 255, basi utanipata WhatsApp moja kwa moja. Studio One 6 ndio hii hapa, so tutaanza na setup. Kwanza hakikisha kabisa huo umezima antivirus yako, kwa sababu masuala ya installation na antivirus ni paka na panya. Kwa hiyo hasa hizi plugin zetu za masuala ya muziki, zima antivirus. So then baada ya hapo tuta install. Yes. Baada ya hapo tuta install. Itakuwa imemaliza. Kitakachofuata hapo, utaifungua Studio One 6 yako. Ukifungua au sasa mimi nimeshai crack ndio maana. Oh shit. Tufanyaje hapa sasa? Okay. Ngoja tuangalie cha kufanya kwanza, maana hii nimeshai crack hapa ndio maana tena nataka kuniletea inafunguka direct. Mimi nitaka ije kama demo ili tuanze kuinstall upya mimi na wewe. Lakini ngoja niangalie Studio One nyingine. Ngoja tu install Studio One hii hapa, kwa sababu installation ni zile zile tu, hakuna maajabu. Yaani ninachokifanya hapa katika studio, kilichofanyika katika Studio One 6 ndio kinafanyika katika project zote tu. Kwa hiyo ngoja tufungue hii, jaribu kuinstall namba 5, afu nikuelekeze hiyo installation zake, jinsi ya key zake, jinsi tunavyoweka. Okay. Itafunguka kama hivyo. Utabonyeza accept. Hapa sasa ndo kuna kipengele. Sawa eh? Kwa hiyo hapa ndo masuala ya installation, hapa si ndo demo, ndo kila kitu. Kishafikaga hapa watu wanapagawa. Sasa katika Studio One 6 nako ni hivyo hivyo. Hivyo hivyo tu. Kwa hiyo angalia hizi procedure ambazo nazifanya hapa uzi apply wewe katika Studio One 6. Haya, utafungua. Baada hapo utakata hapa. Baada hapo sasa hapo unaona hapa utakuja hapo kwenye active offline, utabonyeza hapa. Umeona hapo kuna namba hapa zimetokea, utabonyeza copy. Alafu utakuja kwenye key, akisha umezima antivirus yako, utafungua. Ukishafungua kama hivyo, utachukua zile namba ulizokopi pale utapaste hapa. Ukishapaste hapo utakuja hapo kwenye generate. Sawa? Utakuja, utakachokifanya utakuja hapa katika document, utabonyeza okay. Utakwambia license has been generated, uta exist. Ndio hivyo hivyo kwenye Studio One 6 tutakachokifanya. Baada ya hapo Hiyo sikate. Itakuwa vipi? Utabonyeza hapa select file. Sawa. Baada hapo utakuja katika document. Utashuka chini kabisa, utaikuta huku. Studio One 5 hii hapa. Utabonyeza open. Itakwambia thank you, you has been activated. Pap. Tara! Utakuwa umemaliza. Hivyo ndivyo process hizi utakavyozi apply at the same time kwenye Studio One 6, okay? Kwa hiyo mambo ndo hivi jinsi ambavyo yanaenda. Okay. Itafunguka, ngoja tusubiri. Okay, itakuwepo tayari kama hivyo, so itafunguka hapa, utachana na hapo, utabonyeza X, itakuwa tayari kwa matumizi. Ukiandika hapa new song, ukifungua kila kitu kinakuwepo kikomzuka. Okay, ukiadi hapa track zitakuja kuja kwenye upande wa effect, utakutana na plugin zako hizi hapa na nini, kila kitu ndio hivyo. So itakuwa imeisha. So labda kwenye upande wa sound card unataka kuseti, utakuja hapa kwenye Studio One option audio setup, hapo utakutana na driver zako, utaset sasa kulingana na wewe mwenyewe utakavyokuwa unataka. Okay? Yeah, ndio hivyo. Kama unataka kuadi kinanda utakuja huku kwa kwanza huku kama ni mtu ambaye unataka kubadilisha labda namna ya kutumia kibodi yako, unaweza kaja hapo kubadilisha. Yeah, hapo utakuta labda kama unataka kuweka vinanda. Yes. Unaweza kukuta hapa vinanda vyako. Ya hapa kwenye adi kinanda changu mimi hichi hapa. Utaadi hapo hivyo yani. Nadhani tumeelewana. Labda cha kuongezea hapa labda ni jinsi ya kufanya ya kuinstall FL. FL kuinstall sio ngumu, ila watu kinachowachanganya ni namna ya kucrack. Sasa hapa nitaunganisha pia na namna ya kuinstall FL. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi hapa nitaitoa hii Studio 5 kwa sababu mimi situmii. Nimetumia hii kuelekezea tu namna ya kucrack na kufanya installation vizuri. FL kuinstall sio ngumu kwa sababu setup kila mtu anaijua. Inapokuja katika swala la kucrack, crack zinakuwa zinatofautiana labda kwa sababu ya lugha. Kwa mfano hapa 20.7 FL hii crack yake ndio hii hapa, umeona hii? Na hii hapa ndio setup yake. Kwa hiyo baada ya kuinstall setup ikiisha kuinstall, waga kuna vifaili vingine kama hiki unaweza kukuta kinakuwa kina MB ndogo. Crack haziwi na MB kubwa. Unaona kama hiki kinakuwa kina MB 100. Hii ndio crack yake, na una install hii ukiwa umezima antivirus. Lakini pia unaweza kukutana na FL ambayo crack yake sasa inakuwa iko hivi. Umeona? Hizi ndio zinakuwaga crack zake. Ukibonyeza yes hapa unakuwa tayari umeshafanyaje? Umeshai crack hapa. That means hiyo FL yako inakuwa sio demo, lakini hakikisha kwamba FL inakuwa antivirus yako inakuwa umezima. Okay? Kuna hii nyingine, FL nyingine wapi? Hii hapa. Umeona? Hii hapa crack yake ni hii hapa, imekaa kama FL ina MB 64. Kwa hiyo crack zinakuwa zipo na MB ndogo ndogo. Kwa hiyo ukisha install FL yenye MB kubwa hii 900, tafuta kitu chenye MB ndogo, kile inakuwa ni crack yake. Kwa hiyo zinakuwa zinatofautiana, nyingine zinakuwa hivi, lakini pia zingine zinakuwa kama karatasi cheupe. Umeona hivi? Hizi ndio zinakuwa zinasababisha hizi ndio crack zake, hizi ndio key ndio zinasababisha unatoa ile demo. Sawa, kwa hiyo nimetoa kama offer ya kwa wadau. So sina ziada, asante kwa kunifuatilia Ndo Talent. Subscribe, like, share. Acha comment kama kuna namna ambavyo unataka nielekeze namna ya kuinstall plugin aina yoyote, nitaelekeza hapa. So video nzuri zinazofuata zinakuja. Kuna video namna ya kupiga Beat ya bendi, beat ya India, namna ya kuchop beat, namna ziko video nyingi nyingi zinakuja. So msijali, tuombeane uzima. Tukutane tena katika video zinazofuata. Uwe na wakati mzuri. Chao.